Humphrey Polepole alitambua hatari ya kujificha Tanzania, lakini bado aliamua kujificha nchini, japo alitambua wazi akikamatwa atabanangwa na kubagazwa. Katika makala hii nitaeleza mambo mawili. Kwanza, sababu tano za kushangaza Polepole kuamua kujificha Tanzania. Lakini pili, nitaeleza namna chip inavyoweza kumwokoa Polepole ambaye ametekwa, na wengi wanasema alibebwa hobela hobela, bado yupo hai, lakini hali yake ni mpeche mpeche. Sasa twende tukatazame sababu ya kwanza ya ndugu Humphrey Polepole kuamua kujificha hapa hapa Tanzania. Sababu ya kwanza ya Humphrey Polepole kujificha Tanzania ni imani ya Mungu kupitiliza. Polepole anaamini Mungu kupita kiasi. Polepole anamwamini Mungu sana. Kwa hivyo aliamini Mungu atamlinda na kamwe hawezi kukamatwa. Kwa hivyo Polepole alishupaza shingo, pengine aliposhauriwa ni hatari kuja Tanzania. Polepole amekuwa akitoa kauli mbalimbali kuonyesha ni kweli Polepole ana imani kali kwa Mungu wake. Ana kauli kama Polepole analindwa katika mbawa za Mungu. Kauli yake maarufu nyingine anasema, Mungu wangu wa mbinguni, baba yake na Yesu. Lakini pia Polepole aliwahi kusema kwamba yeye anawasiliana na Mungu moja kwa moja. Kwa hiyo Polepole kujificha Tanzania pamoja na hatari iliyopo, aliamini Mwenyezi Mungu atamlinda. Sababu ya pili, pengine Humphrey Polepole alikuja Tanzania kuchukua visa yake, kwamba visa iliisha wakati yuko Cuba, kwa hiyo akaja kugonga mpya. Hoja hii si yangu, hoja hii imetolewa na Abraham Junior, mojawapo ya wafuatiliaji wakubwa wa chaneli ya Mwalimu Makoba. Nikaona niyaweke mawazo yake haya ili yaweze kuruka hewani na wenzetu, rafiki zetu wengine muweze kusikia. Hoja hii ya Abraham Junior mimi siamini, naona kama inatindinganya mambo, lakini nimeona niiweke. Hoja ya tatu, kwa nini Humphrey Polepole aliamua kujificha nchini Tanzania? Uzalendo. Polepole hakuwa tayari kujificha kwa mabeberu na kuonekana kwamba ni kibaraka wa wazungu. Hakutaka kuishi kwa masharti na kuwadurunganya wa Tanzania. Sababu nyingine ya nne, Polepole kuamua kujificha Tanzania, msimamo kupitiliza. Humphrey Polepole ni mtu mwenye msimamo sana anapoamua jambo lake. Pengine watu walimshauri sana, lakini kwa sababu Polepole amekuwa akiamini mawazo yake mwenyewe, basi huenda hii ikawa ni sababu. Akiwa CCM, Humphrey Polepole alilalamikiwa na wana CCM kwamba mtu huyu hashirikiani na mtu, anafanya kazi peke yake, hashirikiani na yeyote. Polepole huamini mawazo yake pekee. Ni ngumu kumbadili Humphrey Polepole. Wakati wa corona tunakumbuka Humphrey Polepole alikataa kuchanja, na alipoulizwa tunachanja au hatuchanji, alijibu tunachanja mbuga. Alipoambiwa asiendelee na shule ya uongozi, Alishauriwa na Ndugai, Polepole alikataa. Kwa hivyo Humphrey Polepole hakutaka kuwa sehemu ya wachache wanaohondomola rasilimali za nchi. Pengine ndiyo sababu akaamua kushikilia msimamo wake na kuamua kufanya haya aliyoyafanya. Msimamo kupitiliza. Msimamo huu kupitiliza ndio uliomfanya Humphrey Polepole pengine akaacha hata madaraka aliyokuwa nayo. Sababu ya tano, Humphrey Polepole kuamua kujificha Tanzania ni kwa sababu inasemekana ana chipu mwilini mwake. Kwa hivyo, kwa sababu ana chipu mwilini mwake, aliamini kwamba hata akikamatwa, hata akitekwa, ataweza kuonekana popote anapokwenda. Kama habari ya Polepole kuwa na chipu sio nywanywanyo nywinywinywi, basi alijiamini katika hili. Sasa twende sehemu ya pili, tujadili kwa pamoja chipu inawezaje kumwokoa ndugu Humphrey Polepole. Chipu kwanza ni nini? Chipu ni kitu kidogo sana kama punje moja ya mchele kinachowekwa mwilini, hasa hasa kwa watu ambao wana hatari ya kutekwa. Hiyo ndiyo chipu. Ziko chipu za aina mbili. Kuna chipu ambayo ni kubwa kidogo, lakini chipu maarufu ni hizi ndogo zinazowekwa mwilini yenye ukubwa kama punje moja ya mchele. Chip inaweza kuwekwa sehemu yoyote ya mwili. Inaweza kuweka katikati ya kidole gumba na index finger, kidole unachotumia kumnyoshea mtu tunakiita index finger. Chip inaweza ikawekwa chini ya ngozi ya mkono, sehemu yoyote ile ya mwili chip inaweza ikawekwa popote, mkononi, inaweza ikawekwa hata mguuni, lakini wengi hupendelea kuweka chip katikati ya vidole. Sasa chip inawezaje kumwokoa Humphrey Polepole? Kwa mfano, kampuni maarufu ama chip maarufu zinaitwa VeriChip. Inawezaje kumwokoa? Chip inaweza kusoma mahali alipo Polepole na wakafahamu, wakamuona. Kwa hiyo chip ina uwezo wa kusema Polepole yuko sehemu fulani, watu wakaenda kumwokoa. Hata hivyo, chip ina changamoto zake. Changamoto ya kwanza ya chip ni kwamba akiwa mbali ni ngumu kumpata, kwa sababu si rahisi kwa chip kuweza kusoma aliyeivaa akiwa mbali. Hii yote inasababishwa na changamoto za kimtandao. Lakini pia chip inaweza ikaondolewa. Habari ya kwamba Polepole ana chip ilitajwa na ndugu zake wenyewe. Kutaja kwamba Polepole ana chip ni jambo la hatari, kutangaza fulani ana chip, kwa sababu waliomteka wataitoa. Haikuwa jambo zuri, lakini kwa sababu unapopatwa na tatizo akili inakuwa inapambana haraka haraka, unaweza ukajikuta ukipitiwa na kufanya makosa kama hayo. Lakini bado chip inaweza ikamsaidia Humphrey Polepole endapo watajitahidi kuwa karibu karibu na alipo. Sogezwa mbali sana, itakuwa ni changamoto sana kuweza kumpata. Jeshi la polisi lijitahidi kumtafuta Kamarada Polepole. Kama inaruhusiwa, zitumike hata hela mbichi kuongeza nguvu. Endapo Polepole atapatikana, tutafurahi sana kwa pamoja.
Tutakula ubeche.